Habari za jioni mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Juni 17, 2025. Kwa nami Pendo Godson na kusogeza taarifa za habari jioni ya leo. Lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwahutubia wananchi wa Meatu katika mwendelezo wa ziara yake ya kikazi mkoani Simiyu tarehe 17 Juni 2025. Pia amesema mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amethibitisha wazi kuwa hakulitendea haki jimbo lake kwa kushindwa kueleza yaliyotekelezwa jimboni na badala yake kutafuta umaarufu kwa wananchi.
Mtu kuomba juu kwa rais wakati ndani huko alikotoka mchakato haujaanza, hilo halipo. Kwa hiyo kama alivyosema waziri, anzeni mchakato. Lakini jengine ameomba madaraja na barabara. Ndugu zangu, maombi kama haya Lea huyu aliyowasilisha bungeni na mawaziri wakatekeleza maombi yake. Sasa maombi haya kuyaleta hapa kwenye mkutano kwa rais ni kujitafutia umaarufu na kuprove, kuthibitisha kwamba mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Angesema bungeni kazi hii ingefanyika, lakini inaonyesha mbunge hakulifanyia haki jimbo lake. Lakini la pili, kwa sifa alizozitoa na maelezo aliyoyatoa, SGR, Mwalimu Nyerere, daraja la Busisi, MV Mwanza, huyu si mbunge wa jimbo bali ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda huko muache nimchukue kwenye nafasi zangu 10. Mwenziwe Lea amesema kila kilichofanyika jimboni na amount ya fedha akitoa kichwani. Lakini mbunge wa Kisesa ni kurukaruka na kwamba Kisesa tunakudai, lakini ukifata maandiko na rekodi za serikali tumefanya mambo mengi sana Kisesa. Amenishangaza kusema Kisesa iko kama mwanamke aliyesuka nywele. Ina maana amedharau jimbo lake. Angesema kumekatwa mabarabara, maendeleo yameonekana na hivi, lakini ndugu zangu, nadhani mngekuwa serious kutuletea wabunge wa kukutoleni huduma kwenye majimbo yenu. Nadhani mngekuwa serious kwenye hilo. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa taifa na sio mbunge wa jimbo, kwa sababu hakuongea chochote cha jimbo lake, baada barabara za kusuka nywele ndicho alichoongea. Uvamizi wa tembo, hatua tumeanza kuzichukua, na mambo haya ni hatua kwa hatua. Kama tumeweza kujenga vituo vitatu, bila shaka kama tatizo bado ni kubwa, angemuona waziri wa maliasili na utalii akiwa bungeni, na waziri angejua cha kufanya, na sio kuja kulalamika hapa mbele ya rais na kutaka umaarufu mbele ya wananchi, umaarufu ambao kazi hazifanyi inavyopaswa. Kesi ya wafugaji mahakamani, anajua kesi iko wizarani inashughulikiwa, lakini alitaka iseme hapa ili wananchi wake wamsikie. Ndugu zangu, huyu ni mbunge wa kitaifa na sio mbunge wa jimbo.
Serikali imejipanga kujenga wodi maalum 280 nchi nzima kufikia mwezi Disemba mwaka huu kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yaani watoto njiti, ambapo hadi sasa imeshatoa shilingi bilioni 2.2 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba vya watoto hao katika wodi zaidi ya 160 zilizopo hivi sasa. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel bungeni jijini Dodoma alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum Asha Juma aliyetaka kujua serikali imejipangaje kwa ajili ya kuwa na vifaa vya kisasa ili kuwasaidia watoto hao.
Kwa kuwa watoto hawa wanaozaliwa kabla wakati mara nyingi wanakuwa na matatizo hasa ya kupumua, na uzoefu uliokuwepo ni kulea watoto hawa kwa kangaroo style. Je, serikali imejipanga vipi kuimarisha special care nurseries, hizi vitengo maalumu kwa ajili ya kuweka incubator za kisasa, mitambo ya oxygen kuwasaidia watoto hawa katika wodi za wazazi? Swala jingine ni je, serikali imefanya utafiti wa kugundua visababishi vinavyofanya watoto kuzaliwa mapema?
Kwa swali lake hili, Moja, ndio maana sasa tunakwenda, ukisikia tumefikia hospitali 165, maana yake yote ulioyasema yako pale, kuhakikisha wale watoto wanapata joto, kuhakikisha wale watoto wanaweza kupumua, kwa sababu wengine wanazaliwa kabla mapafu hayajakuwa vizuri, na kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa zisaidie mapafu kupanuka na kusinyaa bado havijajengeka. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vinajengwa, ndio maana unaona tunasema ni wodi maalum zinakuwa na hayo mambo yote ambayo wewe una wasiwasi nayo, anaweza ndani ya hiyo wodi wakapata mambo hayo na kuzuia hata matatizo yanayoweza kutokea baadaye kwenye maisha wanapokuwa watu wazima. Lakini pia swali lake la pili, je, serikali imegundua visababishi? Yes, visababishi vingine vinajulikana, vingine havijulikani. Lakini kwa sababu ndio maana serikali siku zote unaona serikali inapeleka, rais wetu anatoa fedha nyingi sana kupeleka huduma karibu na jamii. Kwa nini tunapeleka? Ili pia wamama waweze kuhudhuria kliniki, ili waweze kupimwa wakati wote na kufuatiliwa wakati wote, kwa sababu kuna sababu zingine ni maambukizi, kuna sababu zingine ni stress, kuna sababu zingine ni hormone ambazo sasa zinaweza zikajulikana wakati huo, zikijulikana mapema zinafanyiwa kazi. Kuna wengine kwenye mlango wa kizazi unakuwa mfupi, kuna namna ya kufanya pia. Kwa hiyo kujua hayo mapema wakati mama anahudhuria kliniki, yakigundulika, mwisho wa siku yanapatiwa tiba yake na kufuatiliwa kwa karibu na kufanya huyu mama aziweza akafikia mahali pa kumzaa huyu mtoto kabla ile.
Jeshi la polisi mkoani Kagera limepiga marufuku magari ya shule kuwa na vioo vya giza tinted ili kulinda usalama wa wanafunzi na kuongeza uwazi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ACP Yusuf D Yusuf alitoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa zoezi la kukagua magari ya shule yaliyofanyika Bukoba. Mkuu wa usalama barabarani mkoani humo CP Peter Mtaili amesema madereva pia wamepewa elimu ya kuzingatia sheria za usalama barabarani na kujiepusha na ukatili dhidi ya watoto.
Tumezindua ukaguzi wa magari kwa mkoa huu wa Kagera na magari 35 yamekaguliwa, ambapo 7 yameonekana na matatizo kwenye mifumo mbalimbali. Kwa hiyo magari hayo yapo ambayo tumewafungia, lakini pia wapo ambao wamepewa maelekezo kwenda kufanya marekebisho ya magari yao ili baadaye atakaguliwa tena. Lengo la ukaguzi huu ni kuhakikisha tunaepukana na ajali za barabarani. Lakini pia kama tunavyoelewa kwenye mkoa wetu kwa sasa kuna baadhi ya vitendo vya udhalilishaji vinatokea hasa hasa kwa watoto wadogo. Kwa hiyo nimefikisha maelekezo ya kamanda wa polisi wa mkoa huu kwa madereva hao waepukane na vitendo vya udhalilishaji kwa watoto. Lakini pia madereva wanatakiwa kuwa safi, kufuata masharti ya udereva, lakini pia madereva hao hawatakiwi kuwa walevi. Na iwapo dereva yoyote atakiuka maelekezo hayo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Wapo ambao watapigwa faini kwa makosa madogo madogo, lakini wapo ambao watafikishwa mahakamani kwa makosa yao. Kwa hiyo hata hapa Bukoba hatujamaliza bado. Kuna magari ambayo wamiliki wao wametoa dharura za hapa na pale, lakini nayo tutayakagua, na wale ambao hatukukagua leo tutakagua tena hapa hapa Bukoba, lakini na wilaya nyingine tutaenda kukagua. Ya ndiyo, walioweka tinted hawapaswi kuweka tinted kwenye magari yao. Magari yanatakiwa yabakie kwenye uasili wake, kama gari ilivyokuja hapa basi bakie hivyo hivyo. Mtu akitaka kufanya alteration yoyote lazima aconsult mamlaka husika. Hawa walioweka tinted wote, hasa hawa wanaobeba wanafunzi, watoe haraka tinted zao, vinginevyo tutafungia magari yao.
Kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Peter Mtali, ni RTO Kagera. Kila wanafunzi wanapofunga shule, basi tunawataka wamiliki na wasimamizi wa shule hizo kuleta magari yao katika vituo vya polisi kwa ajili ya kufanyia ukaguzi. Na zoezi hili linafanyika kwa wilaya zote 7 ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Lakini pia pamoja na ukaguzi huu ambao tumeufanya leo, ambao tumezindua ndani ya mkoa wetu wa Kagera, pia tumetoa elimu na mafunzo kwa madereva. Kama unavyofahamu, kundi hili ni kundi maalum. Hawa madereva wanapaswa kuwa na vitu vya ziada tofauti na wale wengine, ikiwemo pia swala zima la ukatili wa kijinsia lakini dhidi ya watoto na unyanyasaji. Lakini pia Tumetoa ya ile miiko ambayo wanapaswa kuitii na kuizingatia muda wote wanapokuwa wanabeba wanafunzi.
Wawekezaji katika sekta ya pamba mkoani Simiyu wametoa wito kwa wakulima wa zao hilo kuzingatia kanuni za uvunaji katika msimu huu ili kutunza ubora, kwani ndio unaochochea bei kuongezeka. Hayo yamebainishwa mkoani Simiyu na mmoja wa wawekezaji wa kiwanda cha kuchakata pamba.
Kiwanda hichi tumekijenga, tumeanza kukijenga mwaka 2022 mwezi wa 3, na mpaka sasa kiko kwenye hatua ya utendaji mzuri wa maana ya uzalishaji, ambayo kina uwezo wa kuzalisha kwa siku, kama ikiwa pamba yetu itakuwa safi kama nia ya wizara na bodi ya pamba na wadau wote kwenye mnyororo wa pamba, kwa maana ya pamba safi takriban kilo 500,000 kwa siku. Kwenye swala zima la pamba tunatakiwa sasa hivi tuzingatie usafi. Pamba yetu imekuwa inakosa soko na bei nzuri kutokuwa na ubora, kwa maana ya kwamba watu wanachanganya michanga, watu wanaweka maji, watu wanaacha nyuzi nyuzi za nailoni ambazo zinaingia kwenye pamba ambazo zinaenda kuathiri uzalishaji kwa wateja wetu kwenye viwanda vya nguo.
Kunapunguza zile gharama ambazo Biosustain angeenda kuchambulia pamba Singida. Kwa hiyo gharama hiyo inaweza ikaingia pia kwenye mjengeko wa bei ya mkulima. Kwa hiyo utainua bei ya
Maana yake akajenga wigo mkubwa kwa ajili ya kuongeza ajira kwa Watanzania, hususan kwa sehemu hii ambako ni kijijini, lakini watu wamepata fursa moja kubwa sana ya kuweza kutatua matatizo madogo madogo katika changamoto za maisha.
Kwa sababu katika upanuzi wa kiwanda hiki, moja, wanapanua kuongeza kuchakata mbegu za pamba, kuzalisha mafuta ya kula, na nyinyi wote mnajua tulivyo na changamoto ya mafuta ya kula hapa nchini. Lakini baada ya hapo tunataka waongeze kwenye textile, kwamba wazalisha angalau nyuzi au vitambaa, na baadaye tutaenda kwenye nguo.
Na nikihitimisha habari jioni ya leo, mkuu wa wilaya Mbeya Beni Malisa amewataka wafungwa wanaomaliza vifungo vyao kuwa raia wema wanapomaliza vifungo vyao na kuacha tabia zilizowafanya wafungwe. Malisa ametoa kauli hiyo mkoani humo wakati wa mahafali ya wanafunzi wafungwa 73 waliohitimu mafunzo ya uanagezi kwenye chuo cha ufundi Ruanda kilichopo jijini Mbeya.
Chuo cha Ufundi Magereza Ruanda Mbeya kilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1974 kwa ajili ya kuwafundisha wafungwa taaluma mbalimbali za ufundi chini ya sheria ya ufundi stadi namba 28 ya mwaka 1974 na kupata usajili wa VTC, yaani Vocational Training Center namba 77/86 kutoka National Vocation Training Division kwa wakati huo. Mnamo mwaka 1978 jeshi lilipanua wigo wa chuo na kuanza kuwafundisha maafisa na askari wa magereza kwa madhumuni yafuatayo. 1. Kufanya kazi za ujenzi katika jeshi badala ya kutumia wakandarasi wa nje wa jeshi ili kupunguza gharama za matumizi ya serikali. 2. Kusimamia wafungwa katika utendaji ili shughuli zote za ujenzi zifanikiwe. 3. Kupata walimu wenye uwezo mzuri katika kuwafundisha wafungwa. 4. Kuwapa ujuzi ambao utawasaidia kujiajiri ili kujiongezea kipato.
VETA wanao utaratibu wa kutambua mafunzo na ujuzi walionao watu ambao hupata nje ya mfumo rasmi wa utoaji elimu. Hivyo wafungwa wanaotumikia adhabu zao magerezani ni kundi mojawapo ambalo kutokana na kazi mbalimbali za urekebu wanazofanya katika maisha yao ya kila siku wakiwa magerezani, ni wazi wanapata mafunzo na ujuzi katika mfumo usio rasmi. Kwa kutambua hilo, VETA kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza mwezi Machi 2025 iliwatunuku vyeti wafungwa 201. Hafla hiyo ilifanyika Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hatua nyingine, Jeshi la Magereza limeingia makubaliano na Chuo cha Uhasibu Arusha kuendesha programu za muda mfupi kwa wafungwa kama vile stadi za ujasiriamali na biashara. Programu hizo kwa awamu ya kwanza zimeanza tarehe 6 mwezi wa 5 2025 na zitamalizika tarehe 20 mwezi wa 6 2025, takribani mwaka mmoja. Na jumla ya wanafunzi wafungwa 120 wanahudhuria.
Na watatunikiwa vyeti tarehe 23 mwezi wa 6 2025, wiki ijayo.
Tulisema tunakuja magerezani kwa ajili ya kurekebishwa. Maana yake tunaamini umetoka umekuwa mtu mpya tofauti na ulivyokuja. Uongo kweli? Ehe, tunaamini hamtarudi tena hapa kama wafungwa. Ehe, niwaombe huko mlipo au mtakapoelekea mkawe raia wema, mtumie vizuri fani hizo, mtumie vizuri ofisi zetu, mtumie vizuri halmashauri zilizoko jirani yenu kuhakikisha moja ya kundi linalopata kazi za miradi ya halmashauri ni pamoja na ninyi. Mbeya oye!
Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo. Mtazamaji wa SQF TV, nikushukuru sana kutenga muda wako thamani sana kutazama habari hizi jioni ya leo ya Juni 17. Ulikuwa na Mipendo Goto, lakini pia inazidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4 kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Mimi nikutakia jioni leo njema, bye kwa sasa.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya manispaa ya Kahama wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika kuanzia Juni 30 hadi Julai 4 katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Watoto wafikishwe hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769726782 au 0738229449 na 0717531312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.